Mchawi kwenye ukoo wenu anayefanya hayo mambo ya uharibifu, na nataka nifunge hiyo hali. Hiyo hali haitaisha kwa sadaka, itaisha kwa Mungu kuona, kwa sababu Mungu akishaona anamaliza. Kubeba mimba miezi 9 na kuzika mtoto akiwa na siku 16. 16. Hasira ya Bwana iwake juu ya hao wachawi. Kwa damu ya Yesu Kristo, nagusa hilo tumbo, nagusa hilo tumbo. Power! Fire tekete. Mshike vizuri.
Hapana, sitaki.
Rudisha.
Siwezi kutoka humu ndani.
Huwezi kutoka humo ndani.
Huu ni mlango wangu jamani.
Uone, huo ni mlango wake anasema. Uone vitu vya ajabu.
Huu ni mlango wangu mimi.
Huo ni mlango wako.
Siwezi kutoka mimi, huu ni mlango wangu.
Huwezi kutoka. Leo ndio unatoka kwa sababu umeonekana.
Hapana, hapana.
Leo ndio unatoka. Pokea moto. Fire! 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 Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu. Haya, wewe mchawi wa kike kwenye familia yao. Mchawi mwanamke. Mchawi mwanamke. Chomoka. Chomoka.
Wewe unaotoka humu ndani hamfai mwanangu.
Humu ndani hamfai.
Mamako mdogo naaibika kweli ono.
Unaona mama mdogo.
Mamako naaibika ono.
Haya, chomoka.
Kwa nini mama kunahangaika na makanisa mwanangu? Mama yako anamlea mwanao vizuri, unabaki unahangaika na nini? Ai, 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 ono.
Unaona adui wa mtu ni wa ndani.
Ono, toka humu ndani ono, unaniumiza mamako.
Ndio huwa anasema kama huwezi kuwa na mtu anayeona.
Ono wewe.
Anasema namlea mwanao vizuri, mama yako mdogo na aibika.
Unaniunguza mamako ono kweli. Unaniunguza mamako kweli.
Na uaibike kwa jina la Yesu. Na uaibike kwa jina la Yesu.
Unaniunguza vizuri.
Na pasua kila chanzo.
Unawalea vizuri, lakini nini unachohangaika ono?
Unawalea vizuri kwa jina la Yesu Kristo.
Ono.
Achia haraka, unakufa.
Ono, nione huruma mamako.
Unakufa.
Ono.
Ondoka, unakufa. Chomoka.
Hapana, hapana.
Unakufa. Unashindana na Mungu, nguvu ya Mungu.
Wa kwangu jamani, kwa nini mnanionea hivyo?
Huyo mtoto wa siku 16 ulimpeleka wapi?
Nilikula. Nilikula nyama yake.
Uone vitu vya ajabu. Unakula mtoto wa siku 16. Huyu mchawi anastahili kuishi? Huyu mchawi anastahili kuishi? Tunarudisha sauti. Sema na afe kwa jina la Yesu. Sema na afe kwa jina la Yesu. Sema na afe kwa jina la Yesu. Wewe, huyu mwanamke amebeba mimba miezi 9. Wewe unakula mtoto wa siku 16. Huwezi kuishi, mwanamke mchawi.
Ndio maana nafanya hata biashara iendelee hivyo hivyo. Hela zote zinakuja kwangu na utakoma, na umenifanyia hivi leo, nitakumaliza ono, nakumaliza ono, sikuachi, sikuachi. Baba jamani, njoo kunateseka, nateseka mwenzenu, mbona tulikula wote ile nyama na mkasema ni nzuri.
Katika jina la Yesu, damu ya Yesu iwe juu yako, damu ya Yesu iwe juu yako, moto wa Roho Mtakatifu uwe juu yako. 1, 2,